Ukiachwa achika.
Haya basi, wacha tuingie ndani ukiachwa chika on this beautiful TBD Thursday. Anasema ukiachwa chika ni Melvin, please nataka kuachana na John. Please usinipite, namba ndio hii. Haya. Alright. Hello, sasa habari ya leo.
Safi.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke na kupigia kutoka Radio 47.
Yes.
Sasa mami,
Niko poa.
nimeona umeniandikia message hapa, umekasirika, unasema wewe umechoka, unataka kutoka.
Si kutoka huyu mtu tuliachana na yeye, but ananipigia kila simu, kila wakati simu, kila wakati simu, yaani ananifinya tu.
Mliachana lini?
Tuliachana tarehe 1, yaani tarehe 31st hii last year.
Disemba.
Eh.
Mliachana mwaka ikifunga ikifungua.
Eh.
Na mlikuwa mmekuwa pamoja for how long?
Ni 3 months.
3 months.
Lakini alikuwa mtu wa kusumbua sumbua tu, anapigia wanawake wengine simu, ukisikia wanapigia, anakuonyesha tu madharau, anatongoza tu watu wenye ukiona, anaenda analala nje bila kuambia. Nikasema wacha niachane na stress.
Wewe ukafunga hiyo chapter.
Anataka akupige kwa nyumba yako,
Aya.
alipi renti.
Ilikuwa mbaya hivyo.
Yaani nilichoka tu, na ni mlevi, nikasema wacha nikae bure, afadhali ukae single kuliko stress.
Na hiyo nayo ni ukweli kabisa, hiyo nayo ni ukweli kabisa. Ako wapi yeye?
Ako tu soko yenye niko
Soko gani hiyo?
Trans Nzoia, mahali panaitwa Kachibora.
Haya, hebu acha, I hope namba yake inafanya kazi, tusimpigie akose kuchukua.
Hata amenipikia saa hii.
Saa hii saa hii tu. Haya, wacha tumpigie. Umesema anaitwa nani?
Johnny ama jina lingine nani anaitwa marehemu.
Johnny eh? Marehemu. Haya, sawa. Wacha tupigie marehemu tusikie. Halo marehemu.
Eh.
Ni aje bana?
Poa sana.
Hujaingia kejani?
Eh?
Hujaingia kwa hao bado?
Saa hii ni saa ngapi?
Oh, saa hii ni mapema, saa hii ni saa 3, pole pole pole. Ushatoka soko? Nilikuwa nataka kukutana naye bana, kama mkutano kiasi before uingie kwa hao.
Abi?
Nilikuwa nataka kukutana naye kiasi before uingie kwa hao.
Tunataka ukutane uko wapi?
Niko hapa, si niko hapa nini Kachibora?
Kibora wapi?
Hapa kando ya soko hapa kwa hii club inakuanga hapa.
Lapu gani?
Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Abi?
Mimi naitwa Dr. Ofweneke kutoka Radio 47.
Eh.
Bana, nimepika kusalimia tu kwanza nikwambie happy birthday.
Eh.
Nimwambie ni birthday yako leo ama ni uongo?
Eh?
Nimwambie ni birthday yako leo ama ni uongo?
Ati bei ya nani?
Mimi nimwambie ni birthday yako marehemu.
Ati birthday yangu. Hiyo nani alikudanganya?
Demu yako anaitwa nani kwani?
Ati?
Demu yako anaitwa nani kwani?
Anaitwa Melvin.
Melvin.
Eh.
Oh, Melvin. Melvin ndio ametukupigia bana tukwambia happy birthday bana.
Aya, na kwa nini?
Hey.
Ni sawa, sikatai si.
Sasa shida ni moja.
Eh.
Bana marehemu bana Melvin ana complain.
Ana complain aje?
Unajua sana ile mlikuwa mmeachana tarehe 1.
Eh.
January, ni ukweli ama si ndio?
Eh.
Lakini mzee anasema we anajaribu kukata story lakini we unakazana na yeye alikuwa ashafunga story yenu.
Sawa, mi hata sina shida.
Wewe uko ready kufunga hiyo mambo?
Si mambo nilifunga kwani
Basi bado unasema yeye ni demu yako.
sasa si yeye mwenyewe ndiye ameweka maneno kwa redio.
Melvin, umesikia jamaa anasema bado yeye ni demu yake bwana.
Yes.
Mi si demu yako Johnny, wacha nikwambie, nilikukataza kuwa mi sikutaki na sikutaki na nisikutaki. Wewe kunipigia simu nakwambia sikutaki,
Toka.
Eh?
nilikwambia sikutaki.
Sasa
Sababu gani sikutaki? Maneno yako mi sitaki, tabia imeoza, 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 mi siwezani nayo. Wacha nikae single na nikae na amani.
sawa, sawa. Kwani shida hii shida iko wapi? Wezi nimeniweka kwa redio, nimewekaje kwa redio?
Nilikukataza kunipigia simu na wewe unanipigia simu.
We?
Unanipigia simu ya nini? Unanipigia simu kama ningali kazi.
Lakini kutoka hapo hiyo ujinga ndio
Nikasema leo hakuna cha hiyo, nikuweke ukiachwa achika. Mimi sikutaki, acha kunipigia.
kumba. Ati marehemu ati
You must be a man.
Mimi hiyo
yaani kwani nani alikwambia mimi naitwa marehemu? Hiyo ni ujinga mpumbavu.
Mimi ni unatusi kumava ama unatusi mtu wako
Si ndio nauliza wewe unaniambia mimi marehemu, marehemu ni nani?
anakuanga tena hiyo tabia.
ya umarehemu?
Ah, nimeuliza marehemu ni nani?
Mimi nimwambia unaitwa marehemu.
Si ni nickname yako, si ni nickname yako, si ni nickname yako.
Marehemu
Ukitaja ati Johnny, Johnny Mukani, Johnny marehemu, si ni nickname yako.
mimi sheria number 1, mimi naitwaje marehemu?
Okay, hayati.
Lakini cha maana mimi unikome kunipigia simu.
Aya,
Peleka ujinga wako.
Mimi si wako. Bali kuuka na ako na akili.
Hiyo ni ujinga na mnaniweka kwa redio nimesema marehemu ni nani? Hiyo ndio swali nimeuliza nyinyi.
wewe hujakufa kwa hii mapenzi?
Sasa nimekufa aje sasa huko unaniambia ati marehemu, marehemu ni nani?
Mimi nimwambia unaitwa marehemu na si uliitikia mara ya kwanza pia na wewe mwami.
Aje
Si wewe uliitikia nikikuita marehemu. Mimi nimwambia nickname yako ni marehemu, unajulikana Trans Nzoia.
ati najulikana tunadhaia mimi ni marehemu.
Unaitwanga hivyo.
Ah, toka hapo.
Sasa wewe okay, jina yako ni gani?
Toka.
Nikuite jina ya heshima. Jina yako ni gani baba?
Majina yangu kamili naitwa John.
Unaitwa John. Aya, John, kitu ya pili. Huwezi tukana mama. Kama unataka mambo ikuwe sawa, huwezi tukana mama. Hiyo matusi ni nzito sana.
Akwa kwanga tu hivyo.
Mwanaume atumiangi hiyo maneno. Hiyo sitakudanganya. Mwanaume hata ukasirike aje, huwezi tumia maneno kama hiyo kwa mwanamke. Lazima unajua unatuliza kiasi. Unajua huwezi compete na mwanamke hasira. Hao watu ndio wanajua hasira. Sisi wanaume hatunanga hasira. Number 3, unajua kwanza ungetulia kwanza ujue ni shida iko wapi, kwa nini ako na hasira. Sababu mimi ameniambia.
Sasa shida
Ananiambia ndio, sikiza hao mwami, sikiza. Airtime ni yangu. Kitu ananiambia ni mlikuwa pamoja for 3 months. Ukweli uongo?
Ni kweli.
Anasema shida ni moja, baba unalewa, unalewa sana. Anasema ni shida yake ya kwanza. Namba 2 anasema okay, baba lazima unalewa na moderation.
Kulewa ni lazima.
Hii pombe wazazi wetu walianza kukunywa kabla tuzaliwe na haijawahi isha. Na hakuna siku pombe ina taste different. Namba 2, hakuna mtu unapishana na yeye na pombe. Take it slow. Hata wewe mwenyewe kwa niaba yako unatuliza kiasi. Wacha sitakudanganya ndugu yangu. Pombe na ndoa ni ngumu sana zipelekane. Hiyo sitakudanganya. You must give up one. Either you decide alcohol goes, your marriage works, or you decide your marriage goes so that you can continue drinking. Na hiyo ninakwambia ukweli kama mwanaume mwenzako. Kitu cha tatu, unajua sisi ni wanaume na sitaki nikudanganye John. Mimi naelewa mambo yetu ya wanaume. Lakini kitu hauoneshangi mbele ya mwanaume wako, mwanamke wako live live. Kama uko na kamtu kwenye mali kafiche, hiyo mambo mtu anafichanga.
Sasa unajua kuna biashara ingine ninaweza ongea, kwani sasa mtu uko na mtu mahali pengine ama hivi na hivi na hivi, lakini hiyo simu imepigwa, mimi mwenyewe nimepiga, nimeongea na mtu.
Nakusikia John.
Sasa kama nimeongea na mtu na sijaficha, kwani shida iko wapi?
Kwa hivyo huyo mtu ni mtu wa biashara ama ni mtu ule mwingine wa nyumba ingine?
Hiyo mtu ni mkora ama ni mtu mwingine nyumba ingine
Nyumba ingine na yeye anajua.
ya juu hiyo.
Mbona hujamwambia? Ndio ikutolee shida yote.
Sasa si ati hata hivyo. Sasa hiyo hata hiyo ndio tabaji ilikuwa sababu simu
Melvin,
si,
Yes.
ulikuwa unajua kwamba kuna bibi mwingine?
Aliniambia ana, lakini ako na shoshi mwingine anampigia simu live live.
Ati shosh.
Na kijana yako. Ashoshi, yaani unaona nani Kwenege. John ako na 33 years, lakini mama mwenye wamama wenye anashika wako 50. Sasa utakompete nao aje?
50s. Wale?
Mama Mama wenye wako na wajukuu, utaenda aje kukompiti nao Ofweneke?
We
Si ni ngumu.
Ni ngumu. We John, ni ukweli?
Si mpaka uchoke kwa hiyo safari.
Sasa
John, ni ukweli?
hiyo si ati ni ukweli. Sasa unajua ukweli inasemwa.
Ukweli iseme tu, tuseme tu kama inaisha iishe.
Na sasa
Ukweli inasemwa. Sasa mwenye ananiambia ni George, mi nilipiga simu na yeye anajua ni nani.
Ni nani?
Yeye anajua ni nani.
Na si tuambie ni nani, kwa sababu yeye atatuambia.
Ati yeye hajakwambia ni nani?
Yeye atatuambia ni nani huyo mama wa miaka 50.
Wacha aseme ni nani, wacha akwambie ni nani.
Ni nani huyo Melo?
hatuwezi mtacha kwa redio Ofweneke ni
Ni mtu
Kwa
mbaya kutacha mtu kwa
anajulikana.
nini huwezi taja?
redio.
Si utaje.
Ni mama mwenye anajulikana.
Wewe ndio
Ni mbaya kutacha mtu wa wenyewe kwa redio.
wewe sema wacha atiseme ati hawezi taja, si aseme.
John, ni mbaya. Unajua wewe unapenda kupishana mambo ya kuna, si useme mambo iko wamama wawili. Sasa utajiweka hapo utawezana.
Wawili, kwa hivyo 50 50, kwa hivyo ako na 100.
Na tena akitongoza mwanamke Ofweneke, anampigia tu simu live live kama umekaa hivi. Nimewahi kuwa na wanaume lakini huyu naye ako worse. Hata kuna watu wenye hata wanawake wakiwapigia simu wanakata na kutoka nje, lakini huyu anarisimu mbele yako, sijui anakuonyesha venye yeye ni mwanaume, na tena anafungua hivyo kisirani, anataka ananichapia makofi kwa nyumba yangu, na nyumba yenye walipi rent.
Anakuchapa. John, hapana.
Alinisamba kofi tena akanipiga tena mkikosana anaenda kusimama nje ndiye aanze kukukombeza, utanichua kuwa mimi ni Mkisii, utanichua kuwa mimi ni Mkisii.
John.
Imagine Ofweneke, hiyo unapepa unapeleka wapi?
Korera. Wacha hiyo mambo baba. Unaifanya vibaya, sitaki nikudanganye.
Amangana ya makamu.
Ngayore, wacha. Unaifanya vibaya. Unaifanya vibaya.
Na atigire.
Hey.
Lakini
Lakini
Hey.
kwa mambo mengi I hope umesikia. Mi sikutaki, mi sitaki mambo yako. I hope umesikia. Sikutaki na nisikutaki, niachane.
sawa.
Mi sasa niko na shughuli ya kujenga, niende nikae kwa shamba yangu. Sina shughuli ya wanaume mastress kama wewe.
Si kwani nani amekuzuia? Ngoko kanisa wedo akajengwa.
Si wewe unanipigia simu mambo. Hatunataka nikwambie sijui kuja hapa kwangu ukanyaki. Nafasi ya wanaume no.
Sasa si mimi nimewacha. Biblia inasema kwamba John 14:4.
Na ukome.
We?
John 14:4 inasema nini?
Ukome kabisa.
John 14:4 inasema nini?
Sijui na sitaki kujua sababu wewe unaelezanga mambo yenye hakuna.
Nimeenda kukuandalia makao.
Ati umeenda kumwandalia makao.
Nimeenda kukuandalia makao ndarudi.
Kwa hivyo unasema umeenda kumwandalia.
Hata amelewa Ofweneke.
Si nimeenda kumwandalia makao ndarudi.
Ofweneke hata amelewa.
Ati ameshalewa saa hii.
Ati nimelewa kwani amenipea pombe?
Amelewa huyo. Unaona Ofweneke anafanyanga kazi shilingi anaweza pata 2500 within 1 hour, hana hata bob.
Eh. Eh. 2500 imeisha.
Within 1 hour hana bob.
We? The most amai kutumia ni how much?
Kutumia nipea kazi sababu tunaishi soko moja, anakuja na 200, 300, 500, hiyo mwisho. Anataka akule nyama, hakuna makaa, hakuna unga, hakuna nini. Hiyo mtu unapelekana na kufanyia mwanaume accommodation na uko na watoto, tumia watoto wako wakule chiko.
We? Lakini hamna mtoto pamoja.
Ofweneke sasa unaweza sana mtu mwenye umekaa naye umemchunguza akili ama unasaa sababu amevaa longi.
We?
Kaa na mwanaume mchunguze ndio msalie. Si kila mwanaume amevaa longi ndio unaweza msalia.
Ujinga ni uko naye mingi.
Aje?
Hai.
Mimi nimesema
Yes, John. Eh. Yante hivi.
nimesema
Eh.
unajua mtu usiongea na kiburi, kiburi zaidi,
Ukweli?
kiburi zaidi venye mtu anapiga kelele akisema ati anaenda kujenga kwa kaishi. Kujenga kwako haina shida, hata kama kwako unaenda kujenga uishi. Na mimi sasa wacha nikaa na shosho yangu yenye anasema ati niko na shosho yangu.
Ama namna gani?
Lakini ni ukweli kuna shosho, John. Ni ukweli.
Ai, kwani
Eh.
yeye tukiishi na yeye hakujua nilikuwa na shoshi.
Kwa hivyo shosho amekuanga tu.
Shoshi si amekuanga tu, hata yeye alikuwa anajua, si ati hakuwa anajua.
Na huyu shoshi ndio mke ama?
Eh?
Nilikuja kujua kama nimekaa na yeye.
Na huyu shoshi, between shoshi na Melvin nani unapenda?
Ati eh?
Between shoshi na Melvin nani unapenda?
Napenda shoshi.
Eh. Aya, maneno ya mwisho tumalize.
Biblia inasema
Eh.
John 14:4.
Eh.
Hiyo ndio maneno ya mwisho yenye naweza sema. Nimeenda kuandaa makao,
Eh.
ndarudi na mwisho
Eh. Eh.
niwacha akae na kukaa. Hata yeye naye ambie akae na kukaa. Si mimi nakaa na shoshi, ambie akae na kukaa.
Eh. Hiyo verse unasema ni John 14:3, si John 14:4.
John 14:4.
Ni John 14:3. And I have gone to prepare a home, a place for you.
Mimi si wewe toka hapo.
Sasa wewe umekuwa pastor.
Hata he don't know how to read anything.
Sasa sisi
Ofweneke.
ati
He don't know how to read anything.
Yes, Melvin, tukimalizia. Aya, Melvin mwambie mambo ya mwisho, ambia John mambo ya mwisho.
Mimi
lakini
Johnny, kitu yenye nakwambia kitu ya mwisho, shughulika na I don't care si umeoa shoshi umekaa na nani, hiyo hainihusu na hainisaidii kunipigia simu.
We.
Tafadhali achana na maisha yangu, kila mtu apambane na yake.
Aya.
Lakini ukaa ukijua watu wakilala mahali moja, wakilala kitanda moja hawachaningi.
Niliachana na baba ya watoto wangu mwenye nilizaa naye watoto wasichana wawili, alipeleka mahari,
Hiyo ni baba ya watoto yako. Hiyo ni baba ya watoto yako na alipeleka mahali.
alipeleka mahari, lakini mi hata akipiga simu sishikangi.
Ni sawa.
Nikiachana na mtu na kuanga nimeachana naye,
Sawa, hata uliwachana sasa mimi hujawachana naye. Unajua Mkisii ni mjinga.
hakuna kitu kama hiyo. Kama hata ni wakisisi niko nao, si niende kwa Sami, si niende kwa Tom ama ujui
Si enda tu mahali unataka, unasikia ujinga yenye unaongea.
wewe ni Mkisii peke yake.
Ah.
Eh?
Ah.
Kama ni Mkisii si niende kwa Mkisii mwingine, hujui?
Aya. Aya John, neno ya mwisho tufunge.
Maneno ya mwisho.
Eh.
Kwa Biblia inasema kwamba
Eh, John what?
John 14:4, nimeenda kuandaa makao nitarudi, lakini ambie ujinga wache.
Aya, John ukiachwa achika tafadhali. Wacha huyu msichana aishi maisha yake.
Si ati pumbavu, kwani sasa ataishije yeye mwenyewe?
Aya, ukiachwa achika. Mungu abariki, lakini John usisukume sana. Ukisukuma sana kitu itaenda vibaya. Ukiona amekataa sana pia wachana nayo. Usijilazimishe kwa mwanamke, unajidhalilisha kama mwanaume. Hey. Ah. Hii imekuwa ni miaka 3 tangu nianze kufanya chemba. Sijawahi kutana na ukiachwa achika kama hey. Tukienda kulala kila mtu ajue kibwagizo cha leo ni nini, John? Ah, Rita mimi nimeenda.
Ukiachwa achika.